Hali mbaya ya usalama katika eneo la kaskazini mwa Bonde la Ufa imekuwa donda sugu kwa serikali, vitengo vya usalama na wakazi wa eneo hilo ambao sasa wanaitaka serikali kutafuta suluhu la kudumu. Wataalamu wanasema kwamba hatua ya serikali kukabiliana na wezi wa mifugo kupitia vitengo mbalimbali vya usalama ni la kusifiwa na kuna mengi zaidi yanayohitajika kudhibiti mambo na kurejesha amani huko. Leila Mohamed amezungumza na wataalamu hao na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Japo vitengo vya usalama vimekita kambi kwenye eneo la kaskazini mwa Bonde la Ufa, milio ya risasi inazidi kusikika katika maeneo mbalimbali huko, hali ambayo imewatia wasiwasi wakazi ambao wanaitaka serikali kudhibiti hali hiyo mara moja.
This is a problem that we've been grappling with from 1963 to date, and we are looking at a community or a society that is fighting for survival.
Wataalamu wa masuala ya usalama sasa wanasema kwamba bunduki zilizoko mikononi mwa raia zinapaswa kurejeshwa mikononi mwa serikali ndiposa hali ya usalama iweze kurejeshwa kule.
Serikali imezungumzia suala la kuondoa silaha ndogo miongoni mwa raia katika jamii hizo, ila ni silaha chache tu ambazo hurejeshwa kwa serikali.
If the government fails to secure my animals, I carry my weapons. They'll come for me. The others will come for me. I defend them. Why should we allow them to defend themselves? It's not their call. The call for the defense of my animals in West Pokot, in Turkana, in Baringo lies with the government.
Mbali na kukabiliana kivita na majambazi, tatizo kuu ni kusalia nyuma kwa eneo hilo kiuchumi, ukosefu wa miundo msingi na jamii kutowezeshwa.
Talk to the people, educate them, provide development, provide roads, even for security forces to operate, provide enough water, control the grazings, control grazing, and then patrol those areas throughout. Throughout. Don't be reactive. No, be there and respond. Again, when you're on ground, please do gather intelligence. Gather information. This can only come from the people.
Vitengo vya usalama tayari vina vikosi mbalimbali kwenye kaunti za Baringo, Laikipia, Turkana, Elgeyo Marakwet, Pokot Magharibi kukabiliana na suala la wizi wa mifugo, ila hali yao ya kazi imesemekana kuwa ngumu zaidi.
Kind of tactics we are using is that we are threatening violence on the people, and this is not going to work for us. I heard former RC Natembeya talk yesterday, and he said that actually the morale of the officers is low. It's very true. We rarely equip the officers appropriately when they go to these bandit-prone areas.
Rais amemwamrisha waziri wa usalama wa ndani kukita kambi katika eneo la Bonde la Ufa wiki hii kuongoza shughuli za usalama kule kama njia ya kutafuta usalama wa awali kabla ya kuweka mipango ya siku za usoni. Leila Mohamed, NTV.